Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you are watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. So welcome to DOREEN SHOW. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Na guys, before niendelee naweza sema happy Valentine's Day to you cause leo si ni the 13th. Watu wengine walianza Valentine kitambo. So kama huna mpenzi, that gift patia your mother, your sister, mtu yoyote unapenda, mpatie. Mi naweza sema hivi guys, nikianza kabisa, kuna hii video imeweza kutrend kwenye mtandao, imesambaa sana that video, na ilikuwa recording ya Dante na Ipoa officer. I have the recording kwa hii simu but sioni nikipost, there is no need. Kwa wale ambao watahitaji kuona, maybe mtaenda kwa Nuru ya Uzima TV. Na in that recording kuna huyu Director Lee ambaye alikuwa mfanyikazi, alikuwa director kule kwa Senior Dave, na kuna huyu Ipoa Denis mlimuona kule kwa Senior Dave, sijui kulienda aje akakuja kufungua channel, we don't know. Wacha tuseme kila ambacho hatujui. Na in this conversation mnajua kutoka, wacha tuseme tangu huu mwaka uanze, Malaika amekuwa akiinterview watu na amekuwa akiongelelea story kadhaa, mnazielewa nikisema hivyo. Na huyu Malaika wakati amekuwa akiinterview watu imekuwa ikisemekana anafanya nini, anawalipa. In this case Ipoa Denis alikuwa anaambia Dante, guys sorry, alikuwa anaambia Dante ambia Malaika ako ready anakuja kwa interview. Then akifika kwa interview, ikifika katikati aseme Malaika no, mimi sitaendelea na interview, nataka ufanye nini? Unilipe pesa zingine, zile umenilipa ni kidogo, sitaendelea na interview. Kumbuka hii yote unapanga, Senior Dave hajui, Malaika hajui. So Dante akaona, a Officer Dennis anasema niende nikafanye nini? Niende kwa live ya Malaika niseme hiyo pesa amelipa ni kidogo. Cause he was like, wacha kwenda na hizi cloud, maana Senior Dave ni watu washajenga, sisi hatujajenga. So waenda hapo waharibu watu wajue Malaika huwa anafanya nini, analipa watu. So Dante wakati ulikata that conversation, Malaika nani Dante akakaa chini akaona no, sitafanya hivyo, sitaenda kwa live, wacha nifanye nini, nitumie Malaika hii kitu asikie vile Dennis anasema. So akatumia nani? Malaika. Malaika akanitumia, akatumia Nuru na sijui kama alitumia wengine. So mimi niliona hakuna haja ni post, niliacha tu iko kwa hii simu. Lakini jana jioni nikaona nani, Nuru ya Uzima alipost. Na kupost that video, unajua hata mimi nilishtuka. Kwa sababu Ipoa Denis hata in that video alikuwa anasema hata kama alikosana na nani, na Dave, yeye hatarudi kwa Dave. Na tena Dante juu alikosana na Dave, hata kama Dave ni adui, aenda atetee nani? Brand ya Dave. Na akienda kutetea Dave, hata kama ni maadui, Dave akiona kuwa amemtetea hata muacha hivyo. Hata muacha hivyo. Yaani Dave akiona nani Dante ameenda kwa Malaika kuharibu, Dave hata muacha hivyo, hatamkumbuka. Swali langu ni je, mbona wafanye hivi? Mbona Dennis afanye hivyo? Ama ni nini inaendelea? Cause imekuwa ikisemekana Malaika analipana. Nimesema mkumbuke Dave hakujua kama Ipoa alikuwa anapanga hivyo, hajui chochote. I think alikuwa anafanya hivyo kuprotect brand yake na brand ya Senior Dave, hakujali ya Malaika. So guys, kama wewe ni mtu ambaye unaelewa, basi utashikanisha kile unashikanisha, na kama uelewi tafuta rafiki. Na in this case mimi nitashinda nimesema hivi, kama ni kweli Malaika anafanya vitu vilivyo vya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ambariki, ampatie neema kabisa, ampe kibali na amtetee popote kutakuwa na mitego kama hiyo, amtetee. Na kama Malaika anafanya kitu yenye haiko genuine, anakosea watu, anakosea Mungu, then punishment ikikuja impate tu yeye akiwa peke yake. Na kama ni Devi anafanya the right thing, then Mungu asimame naye na amtetee. Na kama anajua ako katika makosa, punishment ya Mungu ikikuja hata iepa. So in this case mimi hata sijui niseme, naweza sema hivi, ukiangalia hii vita kati ya Malaika na Dave, kuna watu wako kwa ground kuharibu kabisa. That's why nilisema mafans tukue neutral, because tukiwapiganisha, tukisaidia kuwapiganisha, kitu inaweza happen, na ikihappen tutaanza kusema "Guy, we wish we knew. I wish I knew" inakujanga after kitu isha happen. So unaona kuna watu wako kwa ground wanajaribu kumobilize wengine waende waharibie wengine. Sasa unajua in this case Deno nani Dave hakutuma Deno.
Hiyo ilikuwa suggestion ya Dennis yeye peke yake. Sijasema ati nani Dave alitumana. Dave hakujua. I'm very sure hata Dave ameona tu that video after iko posted. Malaika naye alikuwa nayo. Malaika hakupost. I think aliongelelea kwa live ya juzi. So guys, YouTube imeharibika. Mimi sijui ni nini inaendelea, na hata saa hii sitaki kusimama na mtu yoyote. Cause kama itaendelea hivyo utasikia tu fulani ako kidnapped, fulani sijui amefanyiwa nini, fulani amefanyiwa nini. Juu hii maneno inaendelea si mzuri. Hizi ni vita vikubwa, vita vya ma YouTubers. Sio kuzuri kabisa guys. Na ukiangalia in that video live ya jana, kwa wale ambao walikuwa kwa Malaika, kuna watu walitajwa na watu wako na machungu na mafans wako na machungu. So chenye kitafanyika wacha kifanyike, wacha tu Mungu allow vitu zijipike zijipike zijipike, sisi tutasaviwa kwa meza. Kazi yetu ni kuwatch na tuangalie tu, na usisaidi na mtu mmoja. Wewe sikiza tu na uende, cause sasa hata vitu kama hizi huwezi jua nani anasema ukweli, who is the nani ako kwa right path, nani ako kwa makosa, utatetea nani, utawacha nani. Sisi tuwatch kama wapenzi watazamaji, na Mungu tunaomba utende jambo kwa haraka, hii kitu isiende sana. Just do something. So guys, mkuwe na siku njema. Thank you so much. Bye bye. See you in another video.